Akikizungumza kuhusiana na kupiga piga makelele kwamba atoe hela, sio kimeenda kimerudi hivi hivi, lakini kaja kuweka bayana kwamba pesa zilizotumika ni pesa nyingi sana. Kwako kwanza, kwa kile alichokisema Mo Dewji kimekufikia vipi?
Mi binafsi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kufika salama siku ya leo. Mi binafsi naweza kusema ni sawa. Kwa sababu gani? Unajua Simba ilikotokea kama alivyosema tajiri kwamba tokea 2017 18 tulikuwa kwenye, hakuna asiyejua kwamba tulikuwa kwenye nafasi gani.
Ndio.
Na hapa mpaka tulipofikia tuko kwenye nafasi gani. Kwa hiyo maneno lazima yatakuwa mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu. Yaani walio wengi sasa hivi wanaiangalia Simba kwa jicho la tatu, kwa maana moja kwamba wanaitamani Simba wao wangekuwa wako pale kwa sasa hivi, kwa sababu Simba sasa hivi ishajitengenezea vitu vikubwa, brandi kubwa. Kwa hiyo ili watu waweze kutuchanganya sisi, mambo yote yatokee, wanataka labda wao tajiri wetu aondoke, labda waje kwa wao, simenielewa? Kwa sababu Mo kaifikisha Simba sehemu kubwa sana mpaka inafahamika nje ya Tanzania, umeelewa? Maana yake kwamba tunazungumzia kwamba Simba kuna kitu ambacho tumejijengea kwenye brand yetu, yani tumejiwekea brand yetu ambayo tofauti nje ya Tanzania, yani kwa wenzetu, yani Afrika mzima tunafahamika kwa namna gani, simenielewa? Kwa hiyo tajiri Mo kaiweka Simba, kaitengeneza Simba, kaitengeneza brandi, na mwenyewe kasema bwana, yeye ndoto zake bado hazitoishia hapa. Ndoto zake ni kuhakikisha Simba inaleta kombe la CAF Champions League.
Ndio.
Kwa hiyo maneno yote yanaendelea kwa sababu Simba ni sawasawa na mwembe ambao uko nje, uko shuleni.
Simba
Ni sawasawa na mwembe uko shuleni, watu lazima watakupiga mawe.
ndio maana gani?
Yaani mazuri ya Simba yote wale wote wanayazungumzia vipi, wanazungumza vile kwa sababu ya nini? Hapa tulipofikia, maana kuna watu wengi wanaumia sana. Umeelewa? Hakuna mtu yoyote, hata watu wanasema kwamba Mo sijui kapata, sijui nini anatufelisha, anatufanyia. Mimi siwezi kumkubali kwamba Mo atatufelisha. Mo atufelishi. Mo katufikisha pakubwa sana. Katutoa mbali sana. Tulikuwa nafasi ya 85 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi tuko nafasi ya 5. Simenielewa? Maana yake yeye kafanya kazi kubwa sana akishirikiana na viongozi wote kwa ujumla. Lakini kuna watu tu machawa, yani baadhi ya waandishi tu machawa machawa, baadhi ya mashabiki ambao hawajielewi, na sisi wenyewe kwa wenyewe tuna mizozo imekuwa mingi. Simenielewa? Yani maana yake hii Simba tusifikie huko. Tunastahili kuwapa pongezi viongozi, tajiri pamoja na benchi la ufundi pamoja na wachezaji, sio kulumbana lumbana.
Ndio.
Mimi binafsi naweza nikasema kwamba tajiri kafanya kazi kubwa. She TP Mazembe unaona inafeli kwa sababu ya nini? Mambo kama haya yanayoendelea sasa hivi. TP Mazembe bosi wake Moise Katumbi ile inashuka sasa hivi kwenye viwango kwa sababu ya usiasa. Sasa watu wa usiasa ndio wanataka kuja kutuharibia sisi Simba, kwa sababu kuiona Simba imetoka mbali sana, sasa hivi tuko kwenye mwelekeo mzuri wa kwenda kuchukua kombe la CAF. Simenielewa? Kwa ndo vitu kama hivyo. Kwa haya tukisema tuendelee kuwasikiliza watu kama hawa ambao wanataka kutufelisha sisi, maana yake hatuwezi kufikia kule kwenye malengo yetu. Kama tajiri alivyosema, malengo yetu kuchukua kombe la CAF lije Tanzania, basi yatupaswa tushikamane, tuwe wote kitu kimoja, mambo mengine tuyaache. Tukisema tuwaige hawa wanasiasa watatuletea propaganda, hatuwezi kufikia malengo yetu. Hizi zote ni propaganda za kutufelisha sisi. Hata wao wa upande wa pili, Yanga African Modern Taarabu, wanaumia sana kuiona Simba kwa hapa ilipofikia.
Naumia kuhusu nini?
Wanaumia sana kuiona Simba kwa hapa ilipofikia. Shehe, ukiambiwa katika nafasi, yani katika timu zote barani Afrika Simba iko nafasi ya 5, maana hata wao wenyewe wakiwemo. Kwa lazima waumie, ndio wanatuletea haya mambo yote ili kuweza kutupumbaza sisi tusiweze kufanya vile vitu vyetu vya msingi. Ndio hicho. Elewa. Kwa tajiri ana baya, kafanya vitu vikubwa. Tuache wale ambao wanatuletea vitu vya propaganda, watuletea siasa. Amna, atuletee vitu vya propaganda. Simba haijaanzishwa kwa sababu ya kuifunga Yanga tu. Simenielewa? Simba imeanzishwa kwa sababu ya mpira. Ndio maana inaitwa Simba Sports Club. Simenielewa?
Kwa nini sasa isifunge Yanga wakati ni moja ya mpinzani?
Sawa, ni moja ya mpinzani sawa. Sisi Yanga kwa hatujai kumfunga. Tushai kumfunga goli 5-0, 4-1, tumempiga goli 2, yani tumefunga sana, simenielewa? Lakini unakuja hapo hapo. Je, tujiulize, Simba imeanzishwa kwa sababu ya kuifunga Yanga? Hamna. Vitu vya msingi vya kuambia viongozi wetu. Moja, kuambia Simba sasa hivi kwa brand yake, kwa ubora wake ilipofikia, sio kuleta wachezaji ambao wa kutesti. Simenielewa? Hilo ndo vitu vya msingi. Mbili, kuambia Simba kwa ukubwa wake, kwa ubora wake, sio kuleta wachezaji au sio Kukaa miaka 4 bila kuchukua ubingwa. Si umenielewa? Hivyo ndio vitu vya msingi wa kuambia viongozi wetu, sio kuambia eti sisi Yanga kwa nini tunatufunga mara 5. Sisi tuko kwenye ubora. Ile Yanga ya ombaomba ya Mwinyi Zahera wanatembeza bakuli, hatujawahi kufunga back to back. Si umenielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo unapata akili kwamba Simba haijaanzishwa kwa sababu ya kuifunga Yanga. Vitu vya msingi ni kuangalia timu yetu kwa nini inakaa miaka 4 mfululizo haijachukua ubingwa. Hivyo ndio vitu vya msingi.
Yaani
Yaani Simba siko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Maana yake brand yake kubwa. Mchezaji yote wa nchi ya Tanzania ukimwambia unaenda kuchezea Simba hawezi kukataa, kwa sababu anaenda kuchezea timu kubwa ambayo inafanya vizuri kimataifa. Hakuna asiyeijua. Si umenielewa? Tofauti na ile timu ambayo hata top 10 haipo. Kwa maana yake hatuwezi kukaa miaka 4 mfululizo hatujabeba ubingwa. Huwezi kuleta Yesu mijadala mikubwa yetu. Tumefungwa mara 5. Sawa, tumefungwa mara 5 katika hiyo miaka ya Mangungu na kwenye uongozi wake hatujawahi kuifunga Yanga.
Right.
Tushaifunga. Kwa hiyo vitu vya msingi ni kuangalia kwamba Simba yetu kwa nini inakaa, yani kutokana na ubora wake wote uliokuwa nao. Kwa nini inakaa miaka 4 bila kuchukua ubingwa? Hivyo ndio vitu vya msingi. Sio kuanza kulumbana lumbana eti oh tumefunga Yanga, tumefunga mara 5. Sisi hata tukiwa hiyo miaka hiyo wanasema wao ya nyuma hiyo, tukiwa hiyo Yanga ya ombaomba hiyo. Yaani dhaifu hali, hatujawahi kuifunga Yanga back to back. Kama wana ushahidi walete ushahidi kwamba tumeifunga Yanga back to back, hiyo Yanga ya ombaomba ya Mwinyi Zahera ile. Unaelewa? Sisi tunachukua mara 4 mfululizo, wanalia, wanapigana, mara mchunga hafai, sijui hivi, yeye mchunga Yanga Simba, si umeelewa? Kwa maana yake kwamba lazima tuangalie kwamba ni namna gani tutaweza kuyaacha haya yote. Si umeelewa? Ni namna gani tutaweza kuyaacha haya yote ili tuweze kufanya vitu vya msingi.
Umesema kauli yako kwamba nyie Simba hampo kwa ajili ya kuifunga Yanga. Yanga ipo kwa ajili ya nini?
Yanga waelewe kwamba, narudia tena hii kauli niiweke sawa.
Iweke sawa, inyoke kabisa.
Niweke sawa kwamba Simba imeanzishwa kwa sababu ya football. Naomba wanachama, mashabiki wa Simba Sports pamoja na mashabiki wa Yanga African Modern Taarab pamoja na wachambuzi wote wajue kwamba hii Simba imeanzishwa sio kwa sababu ya kuifunga Yanga. Simba imeanzishwa kwa sababu ya mpira wa Tanzania na mpira wa nje. Ndio maana tunajitangaza kimataifa. Simenielewa? Yanga imeanzishwa kwa sababu ya kuifunga Simba Sports. Na ndio maana Yanga inajulikana kwa sababu ya kuifunga Simba. Watu walijue hilo. Si unanielewa? Watu wajue hilo. Kwamba Simba imeanzishwa kwa sababu ya football. Ya ndio maana inaitwa Simba Sports Club. Yanga inaitwa Yanga African Modern Taarab. Wale wameanzisha kwa sababu ya kuifunga Simba tu. Na ndio maana wao faraja yao wanakuambia bora wapoteze sehemu zote lakini sio kwa Simba. Sasa sisi hatuko hivyo. Nikwambie mfano msimu huu tungezifunga timu, tungemfunga Yanga labda nje ndani. Tungefungwa na Azamu, tungefungwa na Singida, tungefungwa labda na Tabora, tungechukua ubingwa. Ndio maana nikakwambia sisi zile mechi mbili alizotufunga Yanga African Modern Taarab, kama tungemfunga Azamu, tungemfunga nini Coastal Union, tungefunga na Fountain Gate, Manyara, zile sare zote tungezishinda. Maana yake sisi tungekuwa mabingwa. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio vitu vya msingi. Kwa hiyo Simba sisi haijaanzishwa kwa sababu ya kuifunga Yanga. Si unanielewa? Simba imeanzishwa kwa sababu ya mpira. Naomba watu walielewe, ila Yanga imeanzishwa kwa sababu ya kuifunga Simba.
Na nyie mkifungwa na Yanga mnajisikiaje sasa?
Mimi najua ni moja ya mchezo. Tutajisikia vibaya lakini ni moja ya mchezo kwa sababu ni mtani, lazima akutanie. Huyu ni mtani wangu, si umenielewa? Ataponifunga lazima nitaumia kwa sababu ni mtani. Ndio maana mambo ya maneno yamekuwa mengi.
Sasa kitana lakini mmekuwa mkivurugika namna hii, mnakuwa mnapigana wenyewe kwa wenyewe.
Hao wanaovurugika ni wale ambao hawajui mpira. Si umenielewa? Hao wanaovurugika ni wao ambao hawajui mpira. Si umenielewa? Ukiona watu wanavurugana kutokana na matokeo ya Simba msimu huu, ujue hawajitambui. Si umenielewa? Ukimwona mtu yoyote yule anavurugana, ujue hajitambui. Si umenielewa? Ujue hajitambui. Sisi tumecheza fainali kwenye umri wangu. Si umenielewa? Kwenye umri wangu mimi nikiwa sina, yani nilikuwa kijana mdogo, labda nilikuwa na miaka 3, sijui kama sikosei.
Umri wako.
93 nilikuwa sijui na miaka 3. Nilikuwa sina akili kwamba kuishuhudia labda Simba imecheza fainali, labda kunini. Lakini 2025 kwa akili zangu timamu, kwa macho yangu mawili, si umenielewa, kwa masikio nimeona kwa macho yangu mwenyewe naiona Simba inacheza fainali.
Sawa?
Sio labda nilikuwa labda kwenye kideo ndani ya uwanja Zanzibar.
Sasa.
Nilienda Zanzibar kuangalia ndani ya pitch tunacheza fainali. Si umenielewa? Kwa hiyo huwezi kusema tumefeli, utakuwa hujitambui.
Kumbe mjafeli msimu huu.
Yaani mnajua mizozo yote imekuja kwa sababu ya nini? Mizozo yote imekuja kwa sababu ya sisi kupoteza, kufungwa na Yanga African Modern Taarab. Si umenielewa? Ndio mizozo yote imekuja.
Ndio maana wachambuzi wengi wanakuja kusema kwamba Simba mmefeli ndo.
Yaani pale pale ndo, yani ndo tarehe 25 ile baada ya kupoteza na Yanga African Modern Taarab ndo mizozo ilianzia pale. Lakini nje ya pale tulikuwa tuko sawa, kila mtu, hakuna aliyekuwa sema Mangungu wala Mo Dewji wala sijui Try Again wala sijui nani. Wote tulikuwa kitu hiki.
Kimoja.
Baada ya kupoteza ile mechi. Na ile mechi sema watu hawajitambui tu. Baadhi ya wale ambao wanapiga piga kelele hawajitambui kwa sababu moja. Ile mechi ilikuwa ishaingia dosari nyingi.
Sasa.
Simenielewa? Ile mechi ilikuwa ishaingia dosari mara tarehe 8, mara tarehe 15, mara tarehe 25. Dosari zilikuwa nyingi, mara watu wameenda Ikulu. Simenielewa?
Nakuelewa hapo, nakupata hapo.
Simenielewa lakini hapo. Sasa wewe kwa akili ya haraka haraka tu, kwa akili ya haraka haraka unaweza kufikia labda kiongozi wetu wa upande wa wanachama alikuwa labda hapendi kucheza ile mechi. Alikuwa anapenda, ila sasa kutokana na mambo yalikuwa mengi atafanyaje? Na ndio maana yeye alifanya bora funika kombe mwanaharamu apite. Simenielewa?
Sawa sawa.
Hakututangazia sisi sawa, unaweza labda wengine wanaweza wakamlaumu. Hakutuambia bwana mchezo upo tarehe 25. Watu wanaweza kumlaumu. Lakini mimi kwa uelewa wangu Mangungu alikuwa na maana moja au nyingine kuwaweka watu sawa kwamba kile kilichofanyika yeye hajakipenda. Simenielewa?
Sawa sawa.
Na ndio maana yeye hakutaka kuzungumza kwamba tarehe 25 mechi ipo. Yaani yeye mwenyewe hakuridhika. Simenielewa? Ndio maana yeye alikwenda uwanjani kwa kinyongo.
Kwa hiyo
Sema watu hawaelewi. Najua kila mtu ana uelewa wake. Simenielewa? Yaani tarehe 25 Mangungu hakupenda mechi ikachezwe, lakini kwa sababu kwa push ya mtu fulani. Simenielewa?
alilazimishwa.
Alilazimishwa, lakini hakupenda, maana hakupenda kutangaza.
Kwa hizo kelele pia zikate kabisa kuhusiana na Mangungu.
Simenielewa? Yaani kuhusiana na Mangungu, kuhusiana na mechi ya tarehe 25 waziache.